Mtu kama mimi nimeandika 2018 toka nipo hapa JKT, tunakuja tunauliza vitambulisho, tunaambiwa message. Aya, sisi ni binadamu, namba kama imepotea ya simu, basi tumeleta udhibitisho wa namba ya NIDA, tupewe nini kitambulisho, tunaambiwa hadi message. Makao makuu Dar es Salaam ameenda askari mwenzangu, anaambiwa we nenda kule kule ulikoandikishia. Kwa hiyo kunakuwa kama sintofahamu, vuta ni kuvuta. Kwa hiyo basi kama haiwezekani vichomwe vitambulisho vyote, tuanze upya. Tunateseka, tunaacha kazi zetu.
Nadhani nini kifanyike ili jambo hili liwe jepesi?
Watu waanze tu upya, hamna chochote. Au basi mtu akija na namba yake apewe kitambulisho chake aondoke. Ni usumbufu, tuna majukumu ya kuingiza uchumi wa nchi, tunaacha kazi zetu. Sasa kodi zitaingiaje? Toka asubuhi foleni mpaka toka asubuhi tuko hapa hapa tunakaa tu, hata wengine hatujanywa chai. Sasa ni mauzi haya. Namba hii basi niangalie kitambulisho cha 2018 ningoje message hicho, si ndio tayari imekufa. Kilikosewa pia namba. Mfano mimi mwanzo namba imeandikwa 93, mimi nimezaliwa 94, nikaenda makao makuu Dar es Salaam wilaya ya Ubungo, nikabadilisha nikalipa 20,000 control number nikapewa. Nikaenda kwenye system, leseni juzi hapa nimetoa ya gari ya kuendesha gari, leseni inaonekana kwenye system inaandika tena 93 sasa hivi, ila leseni ya kwanza iliandika 94. Tunaenda kuangalia tini inaonekana NIDA imekosewa, eti haija iko vile vile haijarekebishwa. Sasa ni kama tunateseka.
Changamoto ni kwamba waitakiwa wa centralize kwamba kila sehemu ofisi yote ya NIDA ilipo upate kitambulisho chako. Sasa mpaka ufuate walipoandikisha ndio shida yake. Mimi kama hivi namfuatia mtoto wangu yuko Morogoro. Anahangaika nipate namba za NIDA alizotumia nini. Sasa nakuta tena kwa foleni refu na mimi nitakaa labda siku mbili hapa sipati, ndio shida hiyo. Kwamba ameweka ofisi tu ulipoandikisha ndio hapo rudi hapo hapo. Kama yuko Marekani sasa inabidi arudi huko sasa. Na maana facility za Marekani hawezi kuzipata.
Ushauri wangu mimi nilikuwa naona kama inashindikana tuanze utaratibu upya tu, maanake huu ni mtihani, foleni haziendi, mambo yanasimama. Kufuatilia sio mara kwanza leo, kutoka jana watu nakuja, mambo yetu yanasimama. Huo ndio ushauri wangu.
Majina yako?
Naitwa Gloria Jacob.
Ambao kupata message tutoke.
Labda mimi naweza nikaongea kitu kimoja kwamba changamoto haziwezi kukosekana kwa sababu ni jambo la kitaifa na watu tupo wengi. Tumekuja wengine hapa zaidi ya mara mbili. Mimi simu yangu ilidondoka wakati nipo kazini huko vijijini. Nimekuja hapa nikaambiwa nirudi. Nimekuja leo tena tumewekwa mwishoni, tunaambiwa kwanza, yani hawana uhakika kama tulipoteza hizo simu au la, lakini naona zoezi litaenda, waongeze muda kidogo kwa sababu bado watu ni wengi sana.
Kwa ufupi, naomba tu urahisi, maana kama hivi wengine hatuelewi kata. Tunakuja kama jana mimi nimefuatilia, nimeenda kata yangu Mwakibete, wameniambia uje huku. Nakuja huku tunaambiwa kwamba kata sijui zimefanyaje, sijui na meseji, maana mimi sielewi. Meseji yenyewe unaweza kukuta niliifuta bahati mbaya, sijaelewa, ndio hicho changamoto ndio hiyo. Ila kata
Nini kifanyike unadhani? Unadhani nini kifanyike?
yani kifanyike cha kufanyika tu kiufupi, waturahisishie tu kazi. Kama ni kuanza upya tuanze upya, kama ni kuendeleza hivi basi waturahisishie. Tukifika tu tunaonyesha NIDA, tunapewa kitambulisho.
Ili jambo mimi nadhani wangeona namna ya kutusaidia kwa sababu ya wengine tulikuwa tunakaa nje. Haya, kama tunakaa nje tunafanyaje? Tuliwatuma ndugu zetu waende kufuatilia sehemu tulizoziandikisha, lakini hawakuvipata, ingawa namba tulizipata mapema. Sasa hapo ndo changamoto inakuwaje, sisi ambao tulikuwa tuko nje hatukupata message zozote kuhusiana na hivyo vitambulisho. Ndio hivi tumekuja kufuatilia hapa kwamba tuangalie ni namna gani wanaweza wakatusaidia kwa sisi tulikuwa tunakaa nje.
Majina naitwa Edgar Christian. Mimi changamoto yangu ambayo nimeona kubwa, namba nimeandikisha muda mrefu, karibu miaka 4 au 5 imeshapita mpaka sasa hivi. Lakini tunakuja hapa kuchukua nani vitambulisho, wanasema mpaka uwe na nani, wanasema mpaka uwe umetumiwa message. Sasa miaka 4 tu 5 bado nasubiri message, inakuwa ni usumbufu. Mnaoona hapa foleni ni kubwa, nimetoka mbali, lakini nimepoteza nauli tu, itabidi tena nirudi huko.
Naitwa Hasani Bosi. Kama unavyoona tuko hapa nasubiria huduma. Tumekuja kufuatilia namba zetu za NIDA. Kama unavyotuona, kama wengine hao wanasubiria ni vitambulisho, wamekuja kuchukua namba zao. Sisi ndo tumekuja na fomu hapa.
Tumekaa toka asubuhi, toka saa 12 asubuhi, lakini sio mbaya, sisi ni wavumilivu, ni Watanzania. Kwa hiyo hakuna namna sasa kusema tuzile, hatuwezi kuzila.
Elezeni changamoto mlizokumbana nazo kwenye utafutaji wa vitambulisho. Labda mmefikia hatua gani mpaka sasa hivi?
Mimi kivyangu mimi nimeona imekuwa foleni kubwa sana.
Sasa eleza sasa, foleni kubwa sana, labda nini kifanyike?
Wajitahidi kwenye huduma wajitahidi. Wao wengi wanatusaidia ili tusikae foleni muda mrefu.
Naona shida hii. Wametukalisha tangu asubuhi hapa, nasema wasiokuwa na kupata message wasije. Si urasimu usiokuwa na maana. Kwani usitangaze tangu asubuhi?
Nimekuja hapa tangia mida ya saa 4. Changamoto yangu mimi ni kitambulisho changu kilikuwa kimekosewa majina, lakini tatizo lililopo hapa lililonishangaza ni pale ambapo nilipokuja siku ya kwanza nikaambiwa kitambulisho kama kimekosewa itabidi niende kujaza fomu upya kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho na kuweza kulipia tena hela ya shilingi 20,000 kwa ajili ya sijui ni control number. Ndio kitu ambacho kidogo kimenishangaza, maana taarifa za mwanzoni nilizokuwa nimezijaza zilikuwa ziko sahihi kabisa. Sasa issue inakuja tena ya kulipia shilingi 20,000 kwa ajili ya marekebisho ndo ilikuwa ni mshangao kwangu.
Kwa majina yangu naitwa Christopher Bomola, ni afisa msajili wa wilaya ya Mbeya wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Kwa sasa tuko kwenye zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya taifa kwa wananchi ambao walijiandikisha na kupata vitambulisho vya taifa. Utaratibu ambao tunatumia kuwaita wananchi ambao wanatakiwa kuja kuchukua vitambulisho vya taifa ni kwa kutumia message. Tumeweka mfumo ambao unaita wananchi ambao vitambulisho vyao vya taifa viko tayari na kuwapangia tarehe ya kuja kufika kuchukua vitambulisho ili kuondoa usumbufu pia. Kwa wananchi ambao hawataweza kuchukua vitambulisho hivi kwa wakati, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA Mheshimiwa Kaji ameshatoa maelekezo kwamba vitambulisho hivi namba zake za utambulisho zitafungwa. Lengo sio kuwaadhibu wale ambao hawatakuja kuchukua vitambulisho vya taifa. Lengo letu ni kuongeza hamasa ili wananchi wawe na mwitikio mkubwa wa kuja kuchukua vitambulisho vyao vya taifa, kwa sababu ni lazima mwananchi ambaye kitambulisho chake cha taifa kiko tayari kuja kukichukua badala ya kukaa kwenye maofisi yetu kwa muda mrefu. Changamoto ambazo tunakutana nazo katika zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya taifa ni kuwa wananchi wengi wanaofika ni wale ambao bado vitambulisho vyao havijaitwa kwa ajili ya kuja kuchukua vitambulisho vya taifa, na wale wengine ambao wanakosa message kwa sababu ya kufuta au kusema wamepotelewa na simu. Sasa iko changamoto kwa wateja ambao tunawahudumia kwenye vitambulisho vya taifa. Liko kundi la wateja ambao namba zao za vitambulisho vya taifa zimezalishwa na wamepatiwa, lakini hawajapata meseji za kuja kufika kwenye ofisi za NIDA kuchukua vitambulisho. Kundi hili wasubiri, kwa sababu kadri tunavyopokea vitambulisho vya taifa kwenye ofisi zetu tunaendelea kuwaita siku baada ya siku, kwa sababu zoezi letu ni endelevu. Kadri kadi zinavyozalishwa tutaendelea kuwaita wafike kwenye ofisi zetu na kupatiwa vitambulisho vya taifa. Lakini kuna changamoto ya wale ambao kwa bahati mbaya simu zimepotea au walikuwa nje ya nchi kwa shughuli mbalimbali, na kwa hiyo wanahisi wamekosa zile message za kuja kufika kuchukua vitambulisho. Tumeweka utaratibu, kundi hili tutalihudumia, aidha wamepoteza simu au alikuwa nje ya nchi na hana uhakika kama alipata message. Kundi hili la wananchi tunawapa utaratibu wa siku ya kufika katika ofisi zetu za usajili Mbeya ili tuwaweze kuwahudumia na kuwatafutia vitambulisho vyao. Hakuna mwananchi ambaye atakosa kitambulisho cha taifa. Wale wanaosubiri vitambulisho vyao kuzalishwa ambao wamejiandikisha hivi karibuni na kwa sasa wana namba tu, lakini kwa wale ambao walifuta message kwa bahati mbaya na kundi lile lingine ambao vitambulisho vyao vilivyozalishwa kwa mara ya kwanza vilikuwa vimefutika, kundi hili lote tutalihudumia. Kadri vitambulisho vinavyozalishwa na kadri ambavyo tunaendelea kuvipokea vitambulisho, wote watapata vitambulisho vyao kwa wakati na bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi ambao wako katika kundi mojawapo kati ya hilo, wote tutawahudumia na watapata vitambulisho vyao kwa wakati. Tulikuwa na utaratibu wa kufikisha hivi vitambulisho katika ngazi ya kata na ngazi ya mitaa ili kuwafikia wananchi wengi ambao wameandikisha hivi vitambulisho vya taifa kwenye kata husika. Lakini changamoto iliyopo, vitambulisho hivi vimekaa katika ofisi za kata kwa muda mrefu na hata vingine vimeanza kupata uchakavu. Kwa hiyo katika kulishughulikia hilo, ofisi yetu kwa kupata maelekezo kutoka kwa mkurugenzi mkuu na Wizara ya Mambo ya Ndani, tuliamua kubeba hili jukumu ambalo pia ni jukumu letu la msingi, kugawa vitambulisho vya taifa wenyewe kwa wananchi. Na ili kufikia azma hiyo ya kugawa vitambulisho hivi kwa kiasi kikubwa, tuliamua kutumia mfumo huu ambao mfumo huu unatumia message wananchi wote ambao wamejisajili kwenye huduma kwenye vitambulisho vya taifa kwa kutumia namba zao za NIDA. Lakini kumekuwa na changamoto wakati wa utekelezaji wa zoezi letu la wananchi kutumiana message. Tunamuita mwananchi A, lakini anachukua message ile anamtumia mwananchi B kwenye simu yake, na mwananchi B anafika kuonyesha kwa maofisa wa NIDA kwamba kitambulisho chake kiko tayari, wakati kimsingi kitambulisho chake kiko tayari isipokuwa amepata message kwa mwenzake ambaye amemfuadia. Tunaomba ili kutokwamisha utekelezaji wa zoezi hili, kila mwananchi asubirie message yake kwenye simu yake badala ya kutumiana message ili kuja kufuatilia vitambulisho hivi. Kuforwardiana message kufanyike kwa wale ambao wanataka kitambulisho chake kichukuliwe na ndugu yake, anaweza akamforwardia message ili aweze kumchukulia kitambulisho. Lakini kwa wale ambao vitambulisho vyao haviko tayari, asiforwardiwe message ili aje afanye kama ni yeye ana edit, anaweka majina yake, alafu anafanya kwamba sisi ndio tumemtumia yeye kuja kuchukua kitambulisho.